Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Muda wenu kwani haujaisha?
Bado haujaisha mpaka mwezi wa 8. Mpaka mwezi wa 8.
Ule uchaguzi ule ulikuwa unahusu nini ule?
Ndio ungefanyika ule uchaguzi. Basi wale viongozi wangechaguliwa ndio wangeendelea sasa. Kwa sababu hawakuchaguliwa na uchaguzi ulisitishwa kwa sababu ambazo hatuwezi kuzizungumza hapa, sio na sehemu yake, kwa sababu kuna mamlaka zinazoshughulikia. Ndio maana mpaka sasa hivi sisi ndio tuko madarakani. Na ndio maana mimi ndio nasema kwamba mimi ndiye katibu wa chama cha mpira wa miguu kwa sasa. Sasa nije kwenye swali kwamba kwa nini hatuendi vijijini, kwamba kutoa elimu. Na kwa kipindi tulichonacho cha mpito na vurugu zilizokuwa zimetokea hapa, watu kutokucheza mpira, tulichokifanya kikubwa sasa hivi ni kuwaweka watu pamoja, kuwatafuta wadau mbalimbali, vijana wacheze mpira. Na ndio maana unaona sasa hivi kumekuwa na mashindano tofauti tofauti, hasa hapa mjini Maswa. Sasa hivi tunapoongea kuna mashindano Mbaragani yanaendelea, kuna mashindano yanaendelea njia panda pale, kuna mashindano yanaendelea Nguliguli. Kwa hiyo mojawapo ya kitu tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mashindano mbalimbali na tunawatafuta wadau mbalimbali wanafanya mashindano, vijana wacheze mpira, kwa sababu Maswa vijana vipaji viko vingi sana. Juzi juzi hapa kuna mashindano yamemalizika ya Maswa Cup yale. Mliona hamasa iliyokuwepo. Ilikuwepo hamasa kubwa sana, watu wanapenda mpira. Kwa hiyo ndio jitihada hizo ambazo tunazifanya kwa sasa kuwaweka watu pamoja.
Sawa, tunazidi kusonga mbele. Kuna mikakati, kuna swali lingine likaulizwa hapo kuhusiana kwamba mmefanya nini mpaka saizi toka mwingie madarakani. Umejaribu kuligusia kwa kina hapo kwenye swali la kwanza kwamba tayari kuna vitu ambavyo mmeshavifanya. Sawa. Ngoja tuvuke hapo Mwanga. Ngoja tuvuke hapo. Twende kwenye mikakati ya chama cha mpira wa miguu hapa Maswa. Hatuzungumzi kama kuna uongozi. Leo tunazungumza kuna nini? Kuna uongozi, si ndio? Mikakati ya uongozi katika wilaya ya Maswa ni ukoje?
Kwa sasa hivi moja wapo ya mikakati yetu tulionayo, moja wapo mkakati mkubwa tuliouweka wa kwanza. Kwanza tunataka tufanye mashindano mengi kwa ajili ya kuibua vipaji vya vijana. Cha pili, tunachotaka timu yetu ya Kurugenzi ya Maswa ambayo misimu minne iko daraja la pili, walao tupambane iende daraja la kwanza. Na bahati nzuri sana mkurugenzi tuliyempata saizi ni mwanamichezo, kwa sababu kwa taarifa tu huyo ndio alikuwa meneja wa uwanja wa Kassim Majaliwa kule Ruangwa, na ndio waliokuwa wanaiendesha timu ya Namungo. Maana timu ya Namungo iko chini ya halmashauri. Kwa hiyo mkurugenzi aliyopo ni mwanamichezo. Na kwa muda mfupi tuliokutana naye, kwa kweli amesema atajitahidi kuhakikisha timu ya Kurugenzi inapanda daraja kwanza. Na sasa hivi ameshaanza kufanya mabadiliko ya uongozi. Mwenyekiti sasa hivi tunaye Cosmas Budodi. Naona ana mitizamo. Hivi karibuni ametuomba maoni ya wadau ili atakapoingia kwa mkurugenzi kwamba tufanye nini kuhakikisha timu yetu ya Kurugenzi inakwenda daraja la kwanza na ikibidi hata ligi kuu.
Inavyosemekana, katiba ipo kwa makamu mwenyekiti, mafaili yapo kwa mwenyekiti, alafu muhuri upo kwa katibu. Je, ni kweli hii wanazengo wanavyosema huko nje?
Hizi ni siasa kwanza za mpira tu. Kwa sababu katibu ndio mtendaji wa shughuli zote. Mafaili yote mimi nayo, katiba mimi ninayo, na bahati nzuri na hata mwenyekiti wa baraza la michezo la wilaya hakuwa na katiba ya chama cha mpira wa miguu. Nilimpatia mimi. Mwenyekiti wa baraza la michezo wa mkoa ambaye ni rasi hakuwa na katiba ya chama cha mpira wa miguu cha wilaya Maswa, nilimpatia mimi. Kwa hiyo katiba ninayo mimi, na mimi ni muumini wa kutembea kwenye utaratibu wa vifungu vile. Kwa hiyo shughuli zote za utendaji zinafanywa na katibu. Makamu mwenyekiti hawezi, yani hata leo ukileta barua hawezi kusaini popote, hana faili lolote. Kwa hiyo hizo ni siasa tu za mpira, lakini mbali pamoja na yote hayo, kikubwa sisi tunachotaka watu wacheze mpira. Mtendaji mkubwa anajulikana ni katibu, na barua zote na saini mimi katibu. Kwa hiyo sababu kwamba issue ya makamu mwenyekiti nini, hizo ni story tu za town tu hizo. Wala hazijengi, wala zijengi na wala zisitutoe kwenye reli kwa ajili ya kusimamia mpira. Mimi ni muumini wa kufuata utaratibu, na bahati nzuri kwa kazi yangu ya kwanza ya uandishi wa habari lazima nisimame kwa Tunafanya kazi na jamii kwa straight, kwa uwazi na bila mbambamba, yani tunyooke. Maanake sisi ndio tunaowasemea jamii. Sasa kama mimi niko pale alafu tena na mimi nikaanza mambo ya namna hiyo, jamii haitaniamini. Kwa hiyo ndio maana huwa nasimama kwa utaratibu kwamba jambo hili liko 1 2 3. Ndio maana hata leo hii nimejitokeza kwenye mashindano ya Benjamin haya. Yameanza maneno lakini nikasema jambo hili ngoja nifike studio na mimi tuliweke sawa. Kwa hiyo Mr. Manyanga nikueleze kwamba hayo ni mastori ya town. Hivyo vitu mimi ninavyo na naendeleza shughuli, na bahati mbaya au mbaya hatuna ofisi ya chama cha mpira. Kwa hiyo mafaili nayatunza nyumbani kwangu. Hatuna ofisi.
Kwa hiyo maana yake ulipo wewe ndio ofisi ilipo.
Nilipo mimi ndio ofisi ilipo.
Sawa, ngoja tutafika tu. Samuel Mwanga, tutafika tu. Si upo hapa?
Nipo.
Watu wanasema na mimi nafuata kile kitu ambacho watu wanasema, na mimi nafuata maswali ya watu ambao wanasema huko mtaani, sawa? Wakawa wanasema kwamba chama cha mpira wa miguu Maswa kitafutwa, watu hawana uongozi kitafutwa. Naona wale yule Mwanga yule Msumbiji sina nini wakikutana kina Dennis Nkuru hawakai kabisa wale pamoja, hawezi kuzungumza wale. Naona wana vita za chini chini wale. Nasikia hivyo na haya ndio yanatoka huko mtaani. Vipi msema bwana?
Unajua ukiwa unafanya jambo zuri kutupiwa mawe ni jambo la kawaida sana. Kwa sababu wameshaona tumerejesha heshima ya mpira wa miguu wa Maswa. Mimi kwa walio wenye kumbukumbu, wakati enzi zangu nikiwa katibu, mimi ndo niliokuwa nimeleta timu za ligi kuu zimecheza hapa. Nimeweza kuleta Stand United amecheza hapa, nimeleta Mwadui, nimeleta Alliance, watu walikuwa wamejaa na watu walikuwa wakifurahia burudani. Kwa hiyo mimi moja mafanikio, alafu pili ni katibu ambaye nimesajili vilabu vingi sana. Maana nilikuwa natengeneza katiba mimi, na bahati nzuri nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Nyongo. Alitusaidia mno katika kulipia fedha za kwenda kusajili vilabu. Ndio maana leo hii Maswa ina vilabu 32 vilivyosajiliwa. Hakuna kabisa katika mkoa wote wa Simiyu. Sisi ndio tunaongoza hapa. Na namshukuru sana Mheshimiwa Nyongo, alitusaidia sana. Mimi nilikuwa natengeneza katiba, yeye anatoa fedha, tunakwenda tunasajili. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa sana. Na sasa hivi tumewakonvince hata wabunge hawa wa mashariki na magharibi. Hakuna kijiji ambacho hakijagaiwa mpira wala jezi. Hiyo ni kazi ambayo tulikuwa naifanya pia kwa mahusiano. Na hata nilipokuwa nje nilikuwa nafanya kazi yani kama mdau wa soka. Sasa mambo ya ugomvi wa watu hayo, watu wana mambo yao binafsi, mimi sitaki kufanyaje kuyazungumzia. Lakini kwa sasa hivi kwa uongozi wetu ambao mwenyekiti wetu ni Shigoro, makamu mwenyekiti mzee Msumbiji, katibu mimi na nani Ismaili, nani yupo bwana mmoja Ismaili mwenye nani ni kiongozi wa timu ya vijana Salum, ndio katibu msaidizi. Lakini ukiona sasa anavyo play part mimi kama katibu, lazima unajua katibu ndio uhai wa chama. Katibu ukilala basi kila kitu kimefanyaje? Kimelala. Ndio maana mimi sasa hivi nachotumia kwa kipindi ambacho nipo nataka nitumie nguvu kubwa sana kuhakikisha vijana wanacheza mpira. Natafuta wadau mbalimbali. Kwa hiyo wadau hawa tusiwakatishe tamaa wanapokuja watoto wataka vijana wacheze mpira. Mimi huwa nawapokea tena kwa mikono miwili na nitawapa support ya hali ya juu. Tunachotaka vijana wacheze mpira. Leo tuna kijana Abiudi anacheza ligi kuu sasa. Abiudi mimi nimempeleka nikiongoza timu ya Copa Coca-Cola ya mkoa wa Simiyu kwenda kwenye mashindano Dar es Salaam. Tulicheza kule Filbert Bayi kule Kibaha kule Pwani. Na ni Pwani pale. Abiudi ndio alikuwa kapteni wa timu yetu. Sasa leo hii mimi nafurahi Abiudi yuko ligi kuu. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunajivunia kwa kweli. Kwa hiyo tusiwape maneno mazito wenzetu wanaokuja wadau mbalimbali kwa ajili ya michezo. Hebu tuwape support. Tunachotaka vijana wacheze mpira.
Sawa, asante sana Samuel Mwanga, neno lako la mwisho sasa baada ya kuzungumza hayo. Mimi nadhani tutakualika sana. Yaani bado hatujamaliza. Hiki ni kiporo, tunakuacha kiporo, tutakualika hapa. Neno lako la mwisho kwa siku ya leo kwa wadau wa mpira kwanza.
Wadau mbalimbali wa soka katika wilaya ya Maswa, hata wakitoka nje ya Maswa, waje wafanye mashindano ya mpira wa miguu. Timu ni nyingi, vijana wanahitaji kucheza mpira, na sisi kama chama cha mpira wa miguu hatuna kikwazo chochote kuwazuia watu. Mimi nitawapokea, kikubwa tu ni kuwapatia kibali, kikubwa ni taarifa, watueleze na mfumo wa mashindano yao mnakaaje. Tunachotaka hata zawadi wanazoziweka, hatutaki timu zizulumike. Unaona hiyo?
Na tunachotaka ni watu sahihi. Tusije tukaonekana tunakaribisha watu matapeli, anamaliza anaondoka. Hapana, hatutakubali namna. Lakini tunapenda wadau waje, vijana wacheze mpira. Kwa kweli wengine ulevi wetu ni mpira. Na Maswa hapa hamna pa kwenda, kukiwa na burudani ya mpira nadhani nyinyi wenyewe mnafahamu. Kwa hiyo mimi niombe wadau mbalimbali, karibuni Maswa. Maswa ni salama kwa kuwekeza kwenye football. Maswa ni pazuri sana, lakini sio peponi. Asante sana.
Asante kwa nafasi hiyo. Maswa ni pazuri sana lakini sio peponi. Tuseme Samuel Mwanga, asante kwa nafasi yako. Tunakimbizana na muda sana, tulikuja tumechelewa hapa. Kwa hiyo nitakualika.